Nyingine huenda Wakenya wakalipa zaidi kupata unga wa mahindi. Hii ni baada ya mazao duni kutoka kaunti zinazochangia asilimia kubwa ya zao hilo nchini. Mwaka uliopita, mazao yakishuka kwa asilimia 15 kufuatia kiwango cha chini cha mvua na bei ya juu ya pembejeo.
Mavuno ya mwaka uliopita wa 2022 hayakuwa mazuri sana kwa wakulima wa eneo hili. Kisha katika ripoti yangu ambayo nimeandika, tumeona imeenda chini kwa asilimia 15, hasa mahindi asilimia 15 ya magunia ambayo tulikuwa tunatarajia kupata hatukupata mwaka huo wa 2020, 2022.
Wakulima kutoka eneo la Ndondori, kaunti ya Nakuru, sasa wakiitaka serikali kuongeza kiwango cha ruzuku ya mbolea mkulima anayopokea na kuhakikisha kwamba wanatoa mafunzo mwafaka kwa wakulima kuhusu mbegu zinazofaa kupandwa ili kuvuna mazao zaidi.
Tungetaka serikali angalau waone vile tumefinyika, wapunguze bei ya mbegu, ya bolea na hata ya madawa ili inalingana na ukulima.
Kwanza fertilizer ilikuwa juu, kwa hivyo hata hatungeweza kuweka fertilizer vile inastahili. Pia mbegu ilikuwa juu, kwa hivyo tukafinyika kidogo. Alafu mvua nayo haikutufavor, kwa hivyo mwanzo mwanzo mvua ikapotea, kwa hivyo chakula haikufanya vizuri.
Na huku serikali ikipania kuagiza vyakula vya GMO humu nchini ili kukabili uhaba wa chakula, ni changamoto kwa wakulima na serikali kufanya wawezalo ili kuhakikisha usalama wa chakula nchini. Faith Ndeto, Undugu TV.